Bwana, kutoka hapa airport sasa hivi ni usiku, tena usiku mnene sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kikosi cha klabu ya soka ya Simba kikiwasili hapa Airport Terminal 3 kuelekea kule nchini Misri. Nikwambie tu klabu ya soka ya Simba inaondoka usiku huu wa leo kuelekea kule nchini Misri kwenda kutamatisha ule mchezo wao wa pili wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ule wa pili wa robo fainali. Mchezo huu unaenda kuamua Simba kuendelea na mashindano ama kurudi nyumbani kuendelea na michuano ya ndani. Sasa sisi kama Kishamba TV tuko hapa kwa ajili tu ya kujua kikosi kipi na kipi, wachezaji wepi na wepi ambao wamejumuishwa kwenye hicho kikosi, na tumeshuhudia hapa Luis Jose Miquissone, tumeshuhudia kina Luamba Ngoma, lakini pia tumeshuhudia wakina Clatous Chota Chama wapo kwenye hii safari na wachezaji wote regular ambao wale wanajumuisha kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hizi ni update za Kishamba TV kutoka hapa Terminal 3 Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Kasim Morris na hizi ni update tu ambazo sisi tumekuletea kutoka hapa airport, lakini nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Usiku ni mnene kweli kweli. Klabu ya soka ya Simba inaenda kutafuta alama zozote, kutafuta ushindi wowote ule ambao utawasababisha wao wapate yale matumaini ya kwenda hatua ya nusu fainali. Huyo ni Nyanda wa Boli akiwa amewasili hapa, lakini pia huyu ni Kibu Dennis akiwa na Ali Salim ambaye wanaelekea huko nchini Misri. Na Ali Salim, pengine wa Tanzania unawaambia nini hususan wana Simba kuelekea safari yenu hii ya nchini Misri?
Watusupport tu, watuombee dua, tunaenda kupambana.
Pengine mnaamini kwenye kupata matokeo?
Yes.
Henock Inonga huyo hapo akiwa ametinga hapa katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tayari kuelekea safari katika kuivaa Al Ahly. Ni moja kati ya wachezaji ambao wametinga hapa na hao ni baadhi ya wachezaji wengine wakiwa wamewasili hapa, Mzamiru Yassin, lakini pia ninamuona hapo ya Che Malone Fondoh, Saido Ntibazonkiza yukiwa hapa. Asalamu alaykum ustaz.
Salaam
Uko vizuri? Bwana, poleni kwanza, usiku ni mnene lakini safari mnaionaje? Moja kati ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa hapa wametua uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bwana, huyo hapo ni Willy Somba Onana akiwa tayari yuko hapa na hii yote ni kuelekea kule nchini Misri kwenda kuivaa klabu ya Al Ahly.
After the lose 1-0 in the last game, what is your saying now?
So I say we don't have anything.
Shomari Kapombe huyo hapa, lakini pia Ayubu Lakred huyo hapo, Nyanda wa Boli akiwa umeshafika hapa airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kuelekea kule nchini Misri. Klabu ya soka ya Simba akiwa kinatelemuka hapa kwenye basi na tayari kwenda kuivaa Al Ahly. Tuko hapa airport na taratibu hivyo wachezaji wakiwa wanateremka kwenye basi la klabu ya soka ya Simba kwenda kuivaa klabu ya Al Ahly. Nikwambie tu kwamba Simba wanahitaji ushindi wana amna yoyote. Bwana, huyu hapo ni Fabrice Ngoma akiwa anapanga panga vitu vyake hapo tayari sasa kuingia huko ndani kwenda kuianza hiyo safari kuelekea pale nchini Misri. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa Simba wavifanye ni kushinda kwenye huo mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 5 kamili za usiku pale kunako jiji la Cairo nchini Misri. Bwana, hizi ni update za Kishamba TV kutokea hapa maeneo ya airport. Na sisi tunakuletea hizi update zote. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, Fabrice Luamba Ngoma akiwa hapa airport ameteremka na tayari kwenda kujiunga na jeshi Lake kuelekea kwenye hiyo safari kuelekea pale nchini Misri. Fabrice Luamba Ngoma akiwa tayari yuko hapa airport na moja kwa moja sasa anaelekea ndani kwenda kujiandaa na safari hiyo, na hii yote ni kwenda kutafuta ushindi wa aina yoyote ule pale katika jiji la Cairo. Miquissone huyo hapo tayari ameshatua, ameshashuka kwenye gari na tayari sasa anaelekea ndani kujiandaa kuungana na kikosi kizima cha klabu ya soka ya Simba. Luis Miquissone Konde Boy huyo hapo ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya maajabu makubwa sana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na yeye yuko hapa tayari kuungana na wenzake ambao wameshatangulia humo ndani kwenda kipigania kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba kwenda kutafuta ushindi wa aina yoyote utakaowavusha kuelekea hatua ya nusu fainali. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa robo fainali, mchezo wa pili. Kennedy Juma huyu hapa akiwa tayari yuko hapa airport. Kennedy Juma, kwanza uko vizuri? Bwana Kennedy Juma, uko vizuri? Ongea na wana Simba kidogo. Kennedy Juma. Bwana ni moja kati ya wachezaji ambao wako hapa na wanaungana na wachezaji wengine kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni mchezo wanasimba wanauhitaji, mchezo ambao kivyovyote vile lazima wapate ushindi ili waweze kujihakikishia hatua ile ya kwenda hatua ya nusu fainali. Sisi tunaombea kila la heri na kinachoendelea hapo ni checking za hapa na pale ili safari hiyo waweze kuianza majira ya saa 11 kamili za asubuhi hii ya leo. Huyo ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa naye yuko hapa airport na tayari kujiunga na jeshi hilo la klabu ya soka ya Simba ambaye kama watu wamedhamiria hivi bana, wachezaji kama wamedhamiria hivi kwenda kukiwasha, kwa sababu kila mtu yuko serious kwelikweli na safari hiyo bwana. Hii yote ni kwa sababu tu wana uhitaji huo mchezo wa siku ya Ijumaa tarehe 5 siku ya Ijumaa na izungumzia Ijumaa hii, wanakuambia usiku wa deni haukawii kukucha, na kukucha kwake ndio safari kama hivi imeshaanza bwana. Hizi ni update za Kishamba TV kutokea hapa airport, na klabu ya soka ya Simba iko hapa na sisi tunawaaga kama hivi kuelekea kule nchini Misri.